Usinyunyize tu kwa mazoea, usitumie tu kwa mazoea. Mwajiri, kuna saa nawaambiaga tunyunyize damu ya Yesu hapa, tunyunyize damu ya Yesu hapa, tupo kule ulikotoka. Okay, damu ya Yesu ina kazi nyingi sana katika kunyunyiza, haineni tu mema mema mema. Kuna saa damu ya Yesu Kristo unainyunyiza iende kalaani. Lakini kwenye kitabu cha Kutoka 12:12 kuna mahali Mungu anamwambia Musa hivi, na hiyo damu itahukumu miungu ya Wamisri. Hiyo damu iende kahukumu hizo hati zinazosema sipaswi kusoma, sipaswi kuolewa kuoa, sipaswi kufanikiwa, sipaswi kuinuka. Isprinkle your blood, iambie iende ikahukumu miungu ya Wameru, miungu ya Kichaga, miungu ya Kimasai, miungu ya Kimakonde, miungu ya Kigogo, miungu ya aina yoyote. Iambie damu ya Yesu. Sasa na Kutoka 12:12 iende ikahukumu hiyo miungu, iende ikahukumu hizo hati zinazowashtaki kwenye familia, kwamba hii familia hairuhusiwi kujenga, hii familia hairuhusiwi kununua magari, hii familia hairuhusiwi kuishi maisha mazuri, hii familia hairuhusiwi kuokoka. Hata wakiokoka ni wokovu wa kifafa. Mwaka huu amesimama, mwakani huko chini. Why? Nguvu ya hati zinasema huku kwenye familia hakuna mtu ataokoka ile strong, ule wokovu na ushuhuda. Hapana, yaani wewe kama hujatengwa umepigwa chali. Haupo. Huyu ni kutafuta kama tochi. Sio huyu, kuna hati zinaongea. Sprinkle blood of Jesus ifute hizo hati zinazoshtaki kule. Haleluya. Unanielewa? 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 Hati maanake hati inakutenga. Hati inakutenga na vile vitu ambavyo nimekuambia, vitu vizuri. Hati inakutenga navyo. Hati inakutenga na watu sahihi. Hati inakutenga na nyumba. Hati inakutenga na uchumi. Yaani hati zinakupeleka kwenye maisha magumu, maisha ya struggle, maisha ya nguo moja wapendwa, maisha ya mlo mmoja wapendwa, maisha ya kutengwa, iwe ni good marriage, ndoa nzuri, ni vitu vizuri, unatengwa navyo, unaishi kama panya aliyefungiwa kwenye debe lililoisha kubomolewa. Ndio unaishi maisha yale pale. Why? Kwa sababu hati huwa zinatenga watu. Sasa baada ya kushughulikia hati, tunatangaza upatanisho, kwa sababu kilichosababisha hati zikaja ni dhambi, na dhambi huwa inaleta mfarakanisho. Yaani dhambi huwa zinatufarakanisha. Ndio tunaingia kwenye pointi nyingine tena, fasta fasta. Andika, dhambi huwa zinatufarakanisha. Dhambi huwa inatufarakanisha. Dhambi huwa zinatufarakanisha. Ndio maana tutaona kwa nini Mungu alimtoa Yesu Kristo, alimleta ili atupatanishe na yeye mwenyewe kwanza, kwa sababu maovu ya mababu zetu, maovu yetu yalikuwa yametufarakanisha na Mungu, yalikuwa yameharibu mahusiano yetu na Mungu. Hayakuwapo kabisa, hayakuwepo, hayakuwepo. Yeyote anayetenda dhambi amefarakana na Mungu. That's why kuna damu ya Yesu kwa ajili ya kutupatanisha tena. Hello. Na kila siku tunapatanishwa naye. Ngoja niwaambie. Mfano tuseme wewe ni mhubiri au wewe ni mwombaji au whatever. Una kaupako kidogo, una yale mafuta ya awali ya Kristo ndani yako. Kadri unavyozidi kufunga na kuomba, ndivyo yale mafuta yataongezeka ndani yako. Tutajifunza huko mbele kwamba kuna mahali anasema Roho wa Bwana u juu yangu. Kuna Roho wa Bwana kuwa juu yako, alafu kuna Roho wa Bwana kuwa ndani yako. Hello? Yaani hivyo ni vitu viwili tofauti. Kuna Roho wa Bwana au nguvu ya Bwana kuwa ndani yako na nguvu ya Bwana kuwa juu yako. Sasa mpaka kitakachosababisha nguvu ya Bwana iwe juu yako, maanake ni kiwango unachozidi kuendelea kuwa na mahusiano na ushirika na Mungu. Sasa vile tunapozidi kwenda mbele za Mungu katika toba, ndivyo tunavyozidi kujipatanisha na Mungu. Kwanza ni kupatana na Mungu. Cause kwenye Mithali nafikiri si ni 22:22 amesema mjue sana Mungu ndipo